Mungu haishi pale ulipoishia wewe. Mungu haishi pale ulipoishia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu kuna mahali wanaishia, lakini Mungu haishiwi la kufanya. Haijalishi mazingira yakoje, lakini Mungu haishiwi la kufanya, isipokuwa wanadamu kuna mahali wanaishia. Amen. Kuna ukomo wa mipaka ya wanadamu. Kuna mahali wanadamu wanakomea pale, lakini pale ambapo mwanadamu anakomea ndipo ambapo Mungu anaanzisha safari nyingine. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu ndiye Mungu wetu. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 40, tusome kidogo hapa. Isaya 40, nisome kuanzia mstari wa 27 mpaka 29. Biblia yangu inasema 40 Isaya, nianze 27. Biblia yangu inasema, mbona unasema e Yakobo, unanena e Israeli, njia yangu imefichwa, Bwana sione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba misho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni nabii Isaya anazungumza na wana wa Israeli, anawatenganisha wanadamu, anamweka pembeni Mungu. Anaona vile ambavyo wanadamu wamebeba utu wa kibinadamu, wamebeba haiba ya kibinadamu, wamebeba mitazamo ya kibinadamu, lakini anataka kuambia wana wa Israeli ya kwamba sikiliza, Mungu haishi pale mlipoishia. Anapoona wananung'unika, wanasema ya kwamba mbona ni kama hatazami, mbona ni kama haoni, mbona ni kama amejificha. Nabii Isaya ana neno kwa wana wa Israeli ya kwamba hajawahi kuchoka, wala hajawahi kulala, wala hajawahi kusinzia. Biblia inasema ya kwamba kope za Mungu usiku na mchana, yeye yuko macho nyakati zote, hachoki kwa maisha ya mwanadamu. Kama unapenda mpe Yesu makofi na vigelegele. Hajawahi kuchoka, anaitwa Niko ambaye niko. Alimwambia Musa kwamba sikiliza, wakikuuliza waambia kwamba ni mzee wa siku, yupo, atakuwepo, haijalishi mazingira yakoje, haijalishi bahari imechafukaje, lakini waambie niko ambaye niko. Anakuwepo kwenye kitanda, unapolala pale hospitalini unakuwa kama uko peke yako. Usije ukasahau ya kwamba mbingu haiposikiliza. Kabla hujazaliwa mbingu zilikuplani ya kwamba utakuwepo. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Ninaposoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ninamwona mwanamke mmoja anaitwa Ana. Lakini habari ile ninapoendelea kusoma, ninamwona mwanamke mmoja anaitwa